Gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na maoni ya watu hapa baada ya mwanadada Karima Story pia kuwa amezungumzia ishu nzima ya KAJALA kuingia kwenye vita nzito na mwanamuziki ambaye anajiita Shebby Love, msanii wa Singeli huyu, baada ya msanii huyu bwana kuonekana ametumia picha ya Paula kwenye cover ya wimbo wake pasipo idhini ya mhusika.
Yep. Okay. Bila ruksa ya Paula wala KAJALA wala P-Funk wala Ivan, wale wote wale watu wanne wote hakuna aliyefikwa na kuambiwa kwamba isee, na naomba nitumie picha ya mpenzi wako, naomba nitumie picha ya mtoto wako, naomba nitumie picha yako. Hakuna aliyefikwa wote, lakini msanii Shebi ameamua kuchukua tu na kuweka kwenye cover ya ngoma yake.
Sasa KAJALA bwana akaja akamwambia bwana, futa hiyo picha mara moja, la sivyo utaregret kwa nini umeitumia. Na Karima Story akaja akasema, amkeni, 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 mtoto kapewa onyo huku, kwamba mtu kapewa onyo huku, kwani huyu kwenye picha ni Paula. Sasa anapiga hizi picha za nini na sio modo? Huyu Karima Story naye ataingia kwenye bifu zito na KAJALA.
Bana, mara nyingi huwa anasema kwamba kale katoto kamekuwa anakaona, kwa hiyo
Alafu siku zote anasema yani tushaga kuonya sana KAJALA kuhusiana na huyo mtoto, malezi mabaya.
KAJALA si malezi ya mtoto wako. Karima Story anaweza kaonya mtu kweli huyu? Mtu mbea mbea kweli anaweza kaonya mtu?
Alafu atakuja akutane na KAJALA watandikwe.
Na KAJALA hana noma kwenye vitu kama unajua tu mambo yupo kazini, mambo ya umbea. Unajua KAJALA ni mtu mmoja ambaye yuko poa sana. Yaani ni mdada ambaye kiukweli mimi namkubali mienendo yake anavyoishi, ni mdada fulani ambaye hana makuu na mtu. Unajua hata kipindi kile katukanwa sana, katukanwa wake ambao alitukanwa kwenye kuanzia mwezi wa pili pale mpaka kwenye mwezi bora, hata sasa hivi yamepungua sababu imeshakuwa confirmed kwamba Rayvanny na Paula wanatoka kimahusiano. Zamani alikuwa anatukanwa sana na hajibu chochote, yupo kimya.
Umgasa kwamba angekuwa anamlinda kama hivyo tangu zamani asingekuwa anampitia hotelini asubuhi. Anasema sasa hivi kawa na mawowowo makubwa, kichwa, ubongo na kila kitu, ndo anajifanya kumlinda. Mwingine sawa kwamba huwezi kutumia image ya mtu mwingine kuuza biashara yako bwana bila kupata idhini ya mhusika. Hilo ni kosa kisheria. Sema KAJALA ni muungwana tu. Ingekuwa mtu mwingine wala asingemwambia afute, bali angeenda moja kwa moja mahakamani kushtaki ili alipwe kwa picha yake kutumika kibiashara bila idhini yake. Kwa sababu kwamba sasa hiyo picha ya Paula wa kwanza, kwamba sasa hiyo picha ya Paula wa kwanza huyo kuiposti tena, bora huyo kaiposti kwenye mazuri. Mbona watu wanaposti kwa kumtukana hawafanyi kitu? Au kwa kuwa akamuona huyo ni mnyonge? Picha za Paula zishatumika kudhalilishwa yeye kama mama. Alifanya nini? Akakojue huko alale.
Kwamba hiyo Shebi sio mtu wa kwanza kuiposti hiyo picha. Kwa wapo wengi ambao washatumia picha hizo.
Kwa picha ya Paula ishakatumika kumtukana Paula, picha ya Paula ishakatumika kumtukana mama. Alifanya nini?
Lakini kwenye peji za umbea ni kazi kujua zote nani aliyemtukana mwanangu, asianze kutembelea kila peji, unajua. Wewe mwenyewe utakuwa unatafuta tu, unatafuta kuumia.
Lakini bado anasemaga kwamba hivi wanamtukanaga sana mwanangu, yeye anajua gani bila kuona.
Kwenye comment sisi unaona, ukienda hata kwa kuna baadhi yako unakuta na comment wanatukana, wanafanya nini, lakini sio kwanza kila sehemu utatembelea utaweza. Hapa by the way wale wanaoposti kutukana kumchamba mtu waga sio hawana kosa, ila sasa swala ni kwamba unatumia picha ya mtu kwa ajili ya kukuingizia pesa. Inakuwa sio poa, sio ushikaji.
Huyu hapa anasema kwamba anasemaje huyu? Anasema ndo maana huyu hapa anasema kwamba hivyo unaelewa unachokiongea kweli wewe au una comment tu uelewi kitu? Kwa sababu kwamba wewe naye kichwa box kabisa. Wewe huoni huyo jamaa anafanyia biashara image ya mtu bila idhini ya mhusika, au unataka wakae kimya? Pumbavu. Kwa sababu kwamba wewe ndio kichwa box mpumbavu mkubwa wewe. Anasema mtu mtoto kwamba huyo naye ni mtoto. Anasema mbona haikuchukuliwa picha ya Sonia wa Mona Lisa? Yeye kataka ustar, wacha atumike kivyovyote, asilete njanja hapa. Kama mipicha yake mali mpaka alipwe, basi angebaki nayo kwenye gallery yake. Anasema lakini ukiposti Instagram huku manake umeruhusu kuitumike kivyovyote. Kwa sababu kwamba labda wewe uliyevamia reply ndo uelewi kitu, pumbavu kabisa.
Kwa sababu kwamba ndo maana nikakuita kichwa boksi, maana hauna akili. Unawezaje kutumia image ya mtu kufanya biashara bila kupata idhini yake? Anasema afu mkishtakiwa mnaona mnaonewa, kumbe akili tu ndo hamna. Kwa sababu kwamba hajafikia image ya kuomba kwamba hajafikia image ya kuombwa bwana. Wewe ndo kichwa boksi unayeforce mtu loko alipwe. Subutu. Anasema aanze kujithamini mwenyewe kwanza ndo afikie hatua ya kulipwa. Kwa sababu kwamba eti loko katumia image ya Sonia wa Mona Lisa au Faima au Rayvanny, Wema Sepetu, Hamisa Mobetto au celebrity yoyote kufanyia biashara bila idhini yao, ndo utajua nini maana ya ruhusa au idhini.
Kwa manake unasema kwamba hajafikia hadhi ya kuombwa picha. Kwa hata wewe manake huyu hapa ndo wale watu ambao wanajishusha. Mimi hata leo hii japokuwa sifahamiki hivyo public, lakini mimi kutumia picha yangu nikuta sehemu yoyote ni matangazo kwamba sisi tunapiga picha kali, na sijawahi kuja kupiga picha kwenye vituo vyenu sisi ya photoshoot.
Alafu wengi mbona ushagalipwa? Kuna watu wengi ambao picha zao zishatumika.
Okay.
Unakuta kampuni labda anatumia picha ya mtu pasipo makubaliano analipwa.
Yeah, kabisa.
Unamwona kama Zari the Boss Radio wanasema kwamba hata kwenye lile tangazo la soft sijui nini, alionekana amebeba mtoto mwingine, kwa nini hakumbeba Tiffah? Wanasema Tiffah alikuwa anatakiwa kulipwa.
Yeah, kwa maana yake ikabidi na uone yule mtoto aliyembeba.
Kwa maana yake Diamond angemuona pale Tiffah angesema pesa ya mtoto wangu.
Naomba niingize kwenye na angemwachia Sallam SK. Sallam SK cheza nao watu.
Mtoto wangu bwana.
Mtoto wangu huyo. Hiyo pesa hebu ingizeni kwenye akaunti. Sasa lazima, kwa sababu sio kutumia tu unapata faida, unapata pesa alafu msika tu afu akae kimya eti natangazwa.
Kwa sababu kwamba ndo shida kumuonesha ya kumuonesha ya kumrusha mtoto na kumuonesha nusu uchi mitandaoni na bado.
Utaona mengi zaidi mama.
Kwa sababu kwamba angetoa onyo kwa kijana eti anayemnywa chai binti yake.
Na Rayvanny. Yule ni mkwe, yeye yule ana noma, ndio maana yeye pia ameweza kuingilia swala kati na kumwambia mama, yeye mama punguza jaziba, usifikishe kufikishana hata kumpeleka mambo ya polisi. Shebi ni mwanangu, lazima niongee naye, tutayasolve fresh yataisha. Kwa lakini sio kwamba Rayvanny yeye amejiweka mbali sana swala hili.
Kwa sababu kwamba huyo mama naye bwana ni mjinga tu. Hiyo picha kwani na ubaya gani? Mbona Rayvanny anatuonesha picha zake wakiwa kwenye vichupi?
Si mpenzi wake?
Mpenzi wake yule.
Yeye anakosa, mpenzi wake yule, mali yake ile. Ana haki ya kufanya hivyo.
Kwa sababu kwamba jamani, umaarufu ambao KAJALA na mwanae wameupata huu mwaka umetosha. Kwani angeposti ya Amber Rutty asinge trendi?
Mpaka anaposti ya, anafika kuposti ya huyu.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.